الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hakika isiyokuwa na shaka, Allah subhanahu wa ta'ala anapenda usafi kwa waja wake Waislamu katika kila mazingira. Walihadha ikawa kuna uwajibu kwenye baadhi ya mambo kadhaa au baadhi ya mambo kadhaa yakitokea kwa Muislamu ni wajibu akoge, awe msafi, ili kama anataka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika njia za ibada awe msafi katika mazingira ya kuwa na uwezo wa kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mazingira haiwezekani tena kukutana na Allah kwa ibada, basi kukutana na Allah kwa ajili ya kufufuliwa awe msafi vile vile. Ndiyo maana ikawa jambo la kwanza kwa mtu anayebadilisha dini, anayesilimu mathalan, akishakutamkisha shahada, shamaliza, haya, mpelekeni akakoge huko. Jambo la kwanza hilo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwaamrisha baadhi ya watu, mfundisheni mkukoga mwenzenu, akajimwagie maji huko, josho maalumu hilo. Hata kama alitoka nyumbani kwake amekoga na sauti nzuri kabisa, akimaliza kutamka shahada anakwenda kukoga josho maalum kuondosha ile hali aliyonayo ya mwanzo, sasa mingi katika hali mpya. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mwanamke akimaliza katika ada yake ya mwezi ya hedhi hawezi kuanza kufanya ibada, lazima akoge. Tatu, mwanamke akijifungua hawezi kuingia katika kufanya ibada mpaka akoge, nifasi katika ile damu akoge. Kadhalika vile vile mwanamume na mwanamke wakishakukutana zile sehemu zao za siri, hata kama haijapatikana ile daraja ya kila mmoja kushusha mbegu zake, zile tupu tu zikikutana lazima wakoge. Na kadhalika mwanamume au mwanamke akitokwa na manii, hata kama si kwa njia ya kuingiliana, manii yamemtoka, labda amefanya masturbation wal billah, au amelala usiku ameota wa hakadha, lakini manii yake akatoka kishahawa, kimatamanio, yani akapata ile ladha na msisimko wa kutokwa na manii, lazima akoge. Sasa ukiziangalia hizi ahwal zote hizi, imma zinamzuia mtu asiingie katika ibada isipokuwa ahakikishe yuko msafi, au amekufa asikutane na Allah isipokuwa akutane naye akiwa msafi. Hizi ahwali ukitizama, ndio kishakufa huyu, baadaye hapo atafufuliwa, hakuna kukoga tena hapo. Sasa kama hajakoshwa huko na wenziwe, manake anafufuliwa mbele ya Allah hayupo katika hali ya usafi ile inayotakiwa. Ndio maana akaambiwa mkosheni huyo mwenzenu. Kwa hivyo sasa tunaingia katika sehemu ya mambo muhimu ya kuyazingatia wakati wa kumkosha maiti. Na wakati huu tunaangalia hapa hadithi tutaziona hizi, basi ni vizuri mtu awe anaiweka nafsi yake katika pahala pa kukoshwa, asiiweke nafsi yake katika nafasi ya wakoshaji. Maana ukiiweka nafsi yako katika nafasi ya wakoshaji, itakuwa nafsi yako inajiona kila siku hawa waliopo hapa wote hawa watakufa, nitawakosha mimi hawa wote hawa. Utaona hivyo kila siku. Na ukiona hivyo, maana yake wewe unajipa moyo, mi bado kufa.
Acha niendelee kufanya mambo yangu. Lakini ukiambia nafsi yako, hapa ndo nishakufa mimi, nishalala hapa, hawa walioko hapa ndugu zangu hawa watanikosha ndivyo, au kwanza watankosha? Hilo la kwanza, watanikosha. Utatamani pale watu wakufanyie kila jambo linalostahiki wewe kufanyiwa, na wakinikosha watanikosha ndivyo, na mimi pale ndo mambo yangu yashakwisha, yashamalizika, wananivua nguo, wananifanya watakavyo, kama atageuza huku, ndo mimi ndo nimelala pale, ndo wananigeuza ubavu huku, haya beruza huku, naberuliwa ubavu huku, lete hivi, watu wanafanya mwili utakavyo, ingiza mkono huku, peleka huku, wewe ndo upo tu pale umelala, huwezi chochote, yashakwisha yako ya duniani. Kisha watu amrizane, beba, weka hapo, mvishe sanda, fanya hivi, maliza hapo, haya tia katika tusi, katika jeneza, kimaliza hapo, haya peleka msikiti. Ni wewe ndio umebebwa mle ndani, watu wanakuchukua, wanakufikia mchanga, wanakuwekea mchanga juu, kisha unaanza maisha mapya, upo chini uko shalala. Fanya imagination wewe, usiseme kwamba ndo fulani tunamzika. Hutopata faida. Sema mimi ndo nshalala na watu washanifukia mchanga, ndo wao wanakwenda za mimi ndo niko pale sasa, ndo maisha yangu yashaanza pale. Fala haula wala quwwata illa billah. Fa idha mata almayit, atakapokufa huyu mtu ambaye tuko naye, wajaba ala taifatin minan nas, itawajibika kwa kikundi cha watu walioko hai, an yubadiru ila ghaslihi, waharakie haraka haraka kumkosha yule mwenzao. Sio hiari, ni lazima walioko hai kumkosha huyu, kwa sababu ni haqul muslimi ala almuslim, ni haki ya muislamu kwa muislamu mwenzio. Akifa wamkoshe, ni haki yake. Asipokoshwa watu wote eneo lote watapata dhambi. Kama kafa mtu hapa akazikwa bila ya kukoshwa, tunapata dhambi sote Migadini nzima hii sote. Kwa nini huyu muislamu kafa akazikwa hajakoshwa? Hamna mtu anajua kukosha Migadini nzima hapa, sote tunapata dhambi. Lakini akifa wakasimama watu wawili mathalan, au mtu mmoja akamkosha yule mtu, ametulinda sote Migadini nzima kupata dhambi. Mmoja tu akimkosha basi imetosha, si lazima sote msikiti mzima tukoshe, hapana. Wawili, watatu, yategemea na mazingira yalivyo. Kwa hivyo katika masala ya kuharakia kumkosha maiti, huko nyuma tushapita kuangalia dalili za kwamba mtu akifa anatakiwa aandaliwe haraka haraka. Na masala au mambo yanayoonesha wajibu wa kumkosha maiti ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moja ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumza kuhusiana na yule bwana tuliyemuona kule nyuma aliyekwisha kuhirimia, ambaye tumesema alipigwa teke na mnyama wake, ashavaa ihram katika viwanja vya hija, lakini ikatokezea yule ngamia wake au farasi wake alimpiga teke. Kumpiga teke yule bwana akafa pale pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaamrisha masahaba wake wamkoshe yule bwana. Taib. Vile vile jana tumeona katika darsa ya Maghrib. Jana tumeona katika darsa ya Maghrib. Tumeona nini? Tumeona binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa. Na alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wale wanawake wamkoshe. Sasa kitu cha umuhimu kinachozingatiwa na wanavyuoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anatumia fi'lu amri. Anatumia fi'lu amri. Fi'lu amri manake ni kitendo cha kuamrisha, ikiwa amri inatoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo. Ikitoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa, katika lugha ya Kiarabu inaitwa fi'lu dua.
Maombi sasa, kwa mfano mimi na wewe tukiwa tunasali tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana, e Mola wetu, atina fi dunya hasana. Atina, hii ni fi'lu amri katika kanuni za lugha, lakini kwa sababu inatoka kwa mdogo inakwenda kwa mkubwa, adabu huwezi kusema huyu anamuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani. Sasa huyu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan katika lugha ya Kiarabu ikija vitendo vya kuamrisha, nipe, nenda, rudi, njoo, zile amri zile zikitoka kwa mdogo kwenda kwa mkubwa haziitwi amri tena, zinaitwaje? Dua, maombi. Ikitoka kwa mkubwa kuja kwa mdogo inakuwa ni amri. Sasa Mtume sallam aliwaambia masahaba wake, ighsiluhu bima'in wa sidr, huyu mwenzenu huyu mkosheni kwa maji pamoja na majani ya mkunazi. Halafu baadaye wakaamba wamkafini kwa mujibu wa zile nguo zake alizovaa za ihram. Na huyu mwanamke akaambiwa hivyo hivyo, ighsilnaha thalathan au khamsa in raaitunna, mkosheni mara mbili mara tatu ikiwa mtaona hivyo. Jana tumeona, na baadaye mbele kidogo tukianza kusoma hadithi tutaona hivyo. Tayib, wayuraa fi ghaslihi al-umur taliya, mambo yanayochungwa sasa wakati wa kumkosha maiti ni mambo yafuatayo. La kwanza, ghasluhu thalathan fa akthar ala ma yara alqaimuna ala ghaslihi, ni kuanza kumkosha kuanzia mara tatu au zaidi ya hapo, kwa namna wanavyoona wale waliosimamia lile josho. Majosho yale yanaanzia matatu kwenda mbele. Na antakuna alghasalat witra, ni sunna ile mikosho anayokoshwa yawe ni kwa witri. Witri maana yake nini? Witri maana yake ni idadi ambayo haiwezi kugawika, lazima itabakia, ndio witri. 3, 5, 7, 9, 11 wa hakadha. Hata kama mshamkosha josho la 10, lile la 10 lile ndo mkaona kashasafika, basi mtalazimika kummwagia tena maji la 11 ili mpate sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfahamu sio? Mshamkosha mara 4 ashasafika, mtalazimika kummwagia tena maji mara ya 5 ili uipate sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye witri. Kwa hivyo hili ni jambo la msingi sana. Wakati tuko pale au wewe upo unashuhudia lile josho la ndugu yako Muislam, basi mambo ya kuchungwa, la kwanza ni hilo, akoshwe kuanzia mara tatu, majosho matatu na kwenda mbele. Lakini huko kwenda mbele kwenyewe iwe ni kwa witri. Kadhalika an yuqarran ma'a ba'dhiha sidr, tutakuja kuona baadhi ya majosho utaambatanisha maji yake na majani ya mkunazi, au ma yaqumu maqamahu fi tandhif, au kitu chochote ambacho kinaweza kusimama nafasi ya majani ya mkunazi katika kusafisha. Kuna baadhi ya maeneo hamtopata majani ya mkunazi, pengine huo mkunazi wenyewe watu hawaujui hapo alipo, hamna yani. Kwa hivyo watatafuta kitu kingine chochote cha kusafisha, ima sabun au ile ushnan, ima sabuni hizi, au masala ya wakati mwingine kuna vile vitu muhitaji hand wash, zile vijisabuni vya maji maji vile vya kuoshea mikono vile, au sanitizer sijui nini, Dettol, kitu ambacho kinaweza kutumika kukoshea kitu chochote kinaweza kutumika. Almuhimu ni huyu akoshwe awe msafi. Tunaelewana vizuri? Ni nzuri hayo majani ya mkunazi kwa sababu yana athar katika pia kuihifadhi ile ngozi ya maiti, yana athar majani ya mkunazi. Lakini kama hakupatikana, basi chochote kinachoweza kusafisha kitatumika. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne tulisema an yukhlata ma'a akhiri ghaslatin au ghuslatin minha shay min at-tib, maji ya mwisho yatakayomiminiwa maiti yachanganywe na manukato yoyote yale, manukato mazuri.
Wa alkafur au la, lakini kuna kitu kinaitwa kafur. Kafur ni karafuu maiti, hiyo ni aula. Kuna kitu hivi kinaitwa karafuu maiti, kina harufu fulani hivi ambayo inakuwa ni nzuri, anamwagiwa yule maiti. Kwa hivyo tushamkosha, tushamaliza nini, mkoshaji asisahau maji ya mwisho ni haya hapa, yasiguswe haya. Haya ndio ya mwisho ya kumwagia, na haya maji ya mwisho haya yawe tayari yameandaliwa na manukato yoyote mazuri, yashachanganywa kama na miski, kama na nini, manukato. Lakini ikitumika karafuu maiti ni aula, kwa sababu ndio iliyotumika katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si lazima. Ikiwa hakuna, tutaweza kutumia manukato yoyote tukamwagia yale manukato. Kwa hivyo anapata manukato kwenye kukoshwa, na baadaye kwenye kuvikwa sanda tutakuja kuona vile vile manukato mengine yanayopakwa katika ile sanda yake. Kwa hivyo tutamkosha na tunazingatia kwamba maji ya mwisho tutakayomwagia yatakuwa yana karafuu maiti. Kadhalik ikiwa amesuka nywele mwanamke, kwa wale wanaosuka, naqdhu ad-dhafairi wa ghasluha jayida, ni kuyafumua yale misuko yake, zile nywele zile, mifumo ile inafumuliwa ile, ili akoshwe vizuri, maji yaingie vizuri mpaka kwenye ngozi ya kichwa, kwa sababu wakati mwingine wakati wa kusuka zile nywele zinavyoshikana vile zilivyosukwa, akimwagiwa maji huenda asifike katika kichwa. Na hapa ndiyo pahala pake pa mwisho atakapokoshwa vizuri sana. Kwa hivyo zitafumuliwa zile nywele, atakoshwa, atamwagiwa yale maji pale. Halafu baada ya hapo akishakumaliza kukoshwa, tasrihu sha'rihi, zitachanwa zile nywele zake. Sasa iko vizuri, yani siachwe achwe ovyo ovyo. Zikishakuchanwa zile nywele zake, ja'aluhu thalatha dhafair lilmar'a wa ilqa'uha khalfaha. Kama ni mwanamke ana nywele kubwa, basi zitafumwa mifumo mitatu. Ukishamaliza kumkosha, zishachanwa vizuri, zisiachwe hivyo hivyo, wala zisifungwe mfungo mmoja, zote zile zikakusanywa zikafungwa mfungo mmoja, la, zitafungwa kuanzia mifungo mitatu kama alivyoashiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zitafumwa mifungo mitatu. Kama ni mtu ambaye nywele zake ni nywele laini refu, ambazo ukizitupa nyuma huko zinakwenda mgongoni huko, ndivyo ambavyo itafanywa. Yule maiti atainuliwa, kisha zitawekwa, zitatupwa nyuma yake huko, kisha atalazwa hivi. Kama mtu ambaye nywele zake si zile za kwenda nyuma, maana nywele za Kiswahili sio zile nini, basi zitafumwa tu ile mifumo mitatu ya kawaida. Bila shaka nywele za Kiswahili sio refu, zikishakufumwa zinaishia chini ya kichwa hapo. Taib, almuhim zitafumwa, zisiachwe hivyo hivyo, ziwe za Kiswahili au zisiwe za Kiswahili, isije ikawa zishachanwa za Kiswahili zikaachwa hivyo hivyo, kiwigi cha maana kabisa. Mbona hivyo? Haya ndio, hapana, zinachanwa vizuri, zinafumwa mifumo mitatu. Au za yule mwingine nywele zake laini alafu refu, nazo zinachanwa vizuri, kisha zinafumwa mifumo mitatu, zinawekwa huko nyuma. Kadhalik, jambo la kuzingatia, albad'u bimayaminihi wa mawadhi alwudhu. Tukianza kumkosha tuna, kama ni kitu kina upande wa kulia na kushoto, basi tunaanza kwanza upande wa kulia, tunaanza kwanza upande wa kulia, na yale maeneo ya udhu ndiyo yanayoanza kushughulikiwa kwanza. Baadaye kidogo tutakuja kuona. Kadhalik, an yatawalla ghasla dhakari arrijalu wal unsa an-nisa wal untha an-nisa. Akifa mwanamme wanaotakiwa kumkosha ni wanaume wenziwe, akifa mwanamke wanaotakiwa kumkosha ni wanawake wenziwe, illa mastuthnia kama yati bayano, isipokuwa pale ilipovushwa. Kuna baadhi ya wakati mwanamme anaweza kumkosha mwanamke au mwanamke anaweza kumkosha mwanamme. Tutakuja kutaja mbele hadithi hizo, ziko nyingi. Kwa mfano mume na mke, mume na mke, inawezekana kabisa akifa mke wako ukasimamia mwenyewe ile habari ya kumkosha wewe kama mume, au inawezekana Akifa mwanamume, mke anajua kukosha, akawaambia acheni, acheni mume wangu, mimi nitamkosha mwenyewe. Haya ni mambo ya awali ya muhimu. Kwenye kukata kucha au kunyoa nywele za sehemu za kwapani humu mwenyewe za sehemu za siri, pana khilafu kubwa ya wanaovyuoni kubwa. Wako walioona kama ana makucha akatwe, lakini wako walioona kwa mujibu wa hadithi maiti hapunguzwi kitu, na hiyo ndo hatari sasa ya watu kukaa na mikucha mirefu au kufuga sana minywele ya sehemu za siri, ni hatari. Sheria yetu imeweka kuanzia siku 7 pale, siku 7 sunna zianze kutolewa hizo kila wiki, manake Alhamis Alhamis Alhamis, mtu ajiwekee anatoa. Imezidi, labda yuko busy, yuko safarini, ana mambo mengi, hajapata hata muda wa kukaa kutoa hizo nywele za sehemu za siri. Isizidi siku 40, isizidi siku 40. Ikianza kuzidi zaidi ya hapo, mtu ataanza kupata dhambi, kwa sababu sasa atakuwa na khalifu sheria ilivyo. Kwa hivyo akifa mtu na hivyo vitu, wanawavyuoni wengi jumhurul ulama wanaona havitolewi, vinaachwa kama vilivyo, isipokuwa itakapolazimu hivyo kwamba mtu ana kichaka hicho, maji hayafiki, kibonge cha kichaka kakiweka, sijui hata alikuwa anafuga nini mwenyewe. Hapa tena jamaa, labda hiki kitu kitolewe, kitatolewa. Lakini kikawaida kawaida wamekubaliana wanaovyuoni haitolewi. Na hiyo inakuonyesha wewe kwamba ujiweke katika mazingira ya usafi kabla haijafika ukakutwa na mauti yakawa katika hali hizo, ikawa tena unakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mazingira yasiyoeleweka. Kwa hivyo haya ni mambo ya awali. Tukija kesho inshallah tutakuja kuanza kuona katika kila jambo katika haya hadithi yake, na kwenye hadithi kuna mambo mengi utakuta ya uchambuzi. Halafu tukimaliza hadithi zote kuzisoma sasa tutafanya practical sasa. Tutamuua mtu mmoja hapa, halafu tutamkosha, halafu watu wote wataona pale. Yoyote tutachagua hapo tutamfanya kuwa maiti inshallah, sio? Halafu baadaye tutamvisha sanda vile vile, halafu tutambeba tutampeleka kumzika. ونكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.